Vision 2030, madini ni maisha na.
Jina naitwa Neema Laizer, ni mzaliwa wa kijiji cha Logosiret, kata Logosiret, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara. Elimu yangu ni shahada ya Human Resource Management. Nimesoma kwa chuo kikuu cha Kampala International University iliyoko Dar es Salaam. Yes. Na mimi pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara. Hapa nilipo leo niko wilayani kwetu Simanjiro na nimechukua fomu hii ya kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Simanjiro. Kwa kweli mimi nimesukumwa na mambo mengi sana kuchukua fomu hii. Lakini na vipaumbele viwili vikubwa. Moja kabisa ni kuhakikisha kwamba nimeua makundi Simanjiro hii, kuwe na umoja na mshikamano, hakuna makundi. Hiyo ni kipaumbele changu namba moja. Lakini lingine kipaumbele changu nyingine ni kuhakikisha kwamba Simanjiro inaenda kufanya vizuri kimaendeleo kwenye nyanja mbalimbali, lakini kupitia kwa ubunifu. Lazima tufanye kazi kwa ubunifu, tutoke kwenye mazoea, tufanye kazi kwa ubunifu. Haya yote nimewiwa kwa sababu nimepewa nguvu ama nimefanyiwa courage na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenipa mimi binafsi neema, nguvu ya kusimama kama mwanamke, na nimeona kwamba kwa jamii yetu ya kifugaji wanawake huwa hawatambuli, lakini kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tumegundua kabisa wanawake wanaweza, na amekuwa yani, sisi wengine hatumuoni tu rais kama rais, tunamuona kama chachu, tunamuona kama ni chachu katika maendeleo ya Tanzania, lakini pia kwa mwanamke wa Tanzania especially kwa sisi wafugaji tumeona mwanamke anaweza, na ndio maana nimesimama hapa confidently kabisa kusema kwamba nachukua hii fomu kwa sababu nina nguvu kupitia kupewa nguvu na Mama Samia Suluhu Hassan. Nimeona kabisa mwanamke ni nguvu ya jamii, mwanamke ni upendo, mwanamke ni kushinda katika kila sehemu. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia sisi wanawake kujiamini, lakini pia kusimama kwenye nafasi kama hizi. Asante sana. Lingine napenda kuambia Watanzania wenzangu, kwa kweli tumepata chombo ambayo ni mwanamke shujaa, mwanamke wa shoka, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wengine tumeona kwamba ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Amefanya kazi kubwa sana. Lingine ni kuangalia muda. Angalieni muda wa miaka 4. Amefanya mambo makubwa sana ya kuigwa, sio Tanzania tu, duniani kote. Amekuwa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo nataka kusema ni kwa Watanzania wenzangu ni kwamba tuhakikishe kwamba Oktoba kila mtu anatiki ndio kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua anapata kura, lakini tumpe zawadi, tumpe nyongeza zaidi, apate kura za kishindo ambayo itakuwa namba 1 Afrika nzima.